Katika maisha vipo vitu vingi sisi binadamu tunaviogopa, ikiwemo umaskini, twaogopa magonjwa, twaogopa kushindwa, twaogopa kukataliwa na watu, yani watu hawakutaki, wanakukataa. Lakini leo naomba jiulize swali moja, ama mimi na wewe tujiulize. Je, umeshafikiria vipi Mungu akiamua kukukataa kwamba bwana mimi sikutaki, wewe sio wa kwangu? Ndugu yangu, hilo ndilo ambalo twapasa kuliogopa. Maana watu wanaweza kukukataa wakasema hawakutaki, utapata maumivu ya muda. Lakini unapokataliwa na Mwenyezi Mungu unapata hasara ya milele, mambo yako hayataweza kwenda. Hivyo nakwambia siku zote usiogope watu wakisema hawakutaki, wakikukataa usiogope. Ogopa kukataliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo chanzo cha uzima. Baraka zote ambazo tuko nazo, maybe kazini mambo yako poa, zote hizo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Neema yake ndiyo ambayo inatufunika kila siku, tunaamka, twatembea na mengine mengi. Yote hayo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Unaweza kukataliwa na marafiki, lakini ukaendelea kuishi. Unaweza kukataliwa kazini, lakini ukaanza upya. Lakini ukikataliwa na Mwenyezi Mungu, nani ambaye atasimama na wewe? Yupi atakaa upande wako? Mungu anapokukataa, na vingine vyote kwenye hii dunia vinakukataa. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwenye huruma nyingi, mwenye upendo mwingi. Ikifika hatua amekukataa, my friend, game is over, umekwisha. Alafu Mwenyezi Mungu anapokukataa utajua tu. Yaani Mungu anapokuwa hayupo upande wako, amekaa mbali na wewe, utajua tu. Maisha bila uwepo wa Mungu hayana maana kabisa. Unaweza kupewa kila kitu hapa duniani, lakini ukimkosa Mwenyezi Mungu unagundua kila kitu hakina maana. Ni kweli kila kitu hakina maana bila uwepo wa Mungu. Amini hivyo nakwambia ndugu yangu. Fuatilia watu wote wasiokuwa na furaha, wenye misongo ya mawazo, wapweke, wenye hasira za ovyo ovyo, wenye chuki, wenye maumivu ya moyo. Wengi hawapo na Mungu. Ni aidha walimkataa Mungu au Mungu aliwakataa. Ukiwa na Mwenyezi Mungu huwezi kuwa mpweke, huwezi kuwa na hasira na chuki za ovyo ovyo moyoni, huwezi kuwa na depression. Ukiwa na Mwenyezi Mungu unakuwa huru hata kama umefungwa jela. Ukiwa huna Mungu unakuwa mfungwa hata kama haupo jela. Ndugu yangu, ogopa sana Mwenyezi Mungu akikupa kisogo, yaani akuache ujiamulie mambo yako mwenyewe. Siongei haya kama mtu wa dini ama mtumishi wa kanisa ama msikiti ama wereva, wala mimi nazungumzia uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu, kwenye maisha yako omba ukose yote, lakini kamwe usimkose Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Malengo yako makuu katika maisha yawe kuwa na Mungu siku zote za maisha yako. Sisi wengine ombi letu kuu ni kumsapoti Mungu hata kama hatumuelewi. Kuna time unaweza ukawa haumuelewi, yani uelewi why mambo yanakuwa hivyo, lakini we msapoti Mwenyezi Mungu tu. Tukose yote, lakini kamwe tusimkose yule Mwenyezi Mungu muumbaji, muumba mbingu na nchi, jalia. Yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu, na hiyo ndiyo siri ya sisi kuwa juu ya yote. Ni bora tuwe maskini wa kutupwa na kudharauliwa, lakini tukiwa na Mwenyezi Mungu inatosha. Na kwa bahati tu, ukisha kuwa na Mungu huwezi kuwa maskini wa roho. Ndugu zangu, hiyo ndiyo siri ya maisha ya furaha, yani wewe na familia yako, wewe na mkeo, wewe na wanao, wazazi, ndugu, jamaa, rafiki, kuweni na Mungu katika maisha yenu, mtabarikiwa maradufu sana. Sio pesa, sio cheo wala mamlaka, sio mashuhuri, sio uzuri. Hayo yote bila kuwa na Mwenyezi Mungu ni ubatili. Huwezi kuwa na furaha. Wapo watu ni wazuri wa sura, wako na pesa, wako na vyeo, wako na mamlaka, ni watu mashuhuri, lakini hawana furaha. Ni kwa sababu hawana Mungu. Mwenyezi Mungu hayupo nao. Najua wapo wale ambao tumetokea maisha ya kimaskini, wale ambao hatujawahi kuwa na mali au kuishi maisha ya kifahari. Najua unaweza ukabisha ukasema, oh, pesa ndo kila kitu. Lakini tupo sisi wengine ambao Mwenyezi Mungu alitupa neema ya kuishi maisha ya aina mbalimbali, kuishi na watu wenye utajiri, wenye pesa, wenye hela, watu wenye mamlaka. Tupo na ndugu, tupo na marafiki wenye maisha ambayo ni mazuri, ya kifahari, maisha ya juu, lakini wapo na maisha magumu, wanateseka, ni wapweke, wako na depression, ni wafungwa wa nafsi, hawana furaha. Na ndipo ile kauli ya pesa au utajiri haikupi furaha inapokuja, ingawaje wengi hawaielewi. Ndiyo walisema wenye hekima, pesa au utajiri haikupi furaha. Watu wengi hii kauli hawaielewi. Ila ukiwa tajiri alafu ukawa na Mungu, utaenjoy sana. Fanya ufanyacho, muombe Mwenyezi Mungu. Kama kuna jambo litakalomfanya akugeuzie kisogo au akuache, jambo hilo akuepushe nalo. Ndiyo, kuna mambo ambayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu anakaa mbali na wewe. Sasa hayo mambo omba Mwenyezi Mungu akuepushe nayo usiyafanye. Mara nyingi watu waliokataliwa na Mwenyezi Mungu hukosa mambo nyeti kwenye maisha. Watu ambao Mwenyezi Mungu amewakataa, kuna mambo nyeti kwenye maisha ambayo wanayakosa, kama vile amani ya moyo. Mara nyingi wanakuwa ni wapweke na familia zinawakataa, familia zinawasumbua sana. Ukishasumbuliwa na familia yako mwenyewe, hata upewe dunia yote inakuwa haina maana. Huenda ukawa una mali, una vyeo, una pesa, lakini kama familia yako inakusumbua, watu wa nyumbani kwako wanakusumbua, dunia yote inakuwa haina maana. Labda ni mkeo, mumeo, watoto wanakunyima raha, wanakunyima amani, unakosa furaha. Basi ndugu yangu, ukishakosa amani ya moyo, hata upewe umungu mdogo inakuwa haina maana. Unakuwa mtumwa wa maisha yako mwenyewe. Unazeeka haraka, watu unaowapenda hawakupendi, watu unaowaheshimu wenyewe hawakuheshimu, wanakudharau. Watu unaowatunza na kuwahudumia hawatambui mchango wako, hawatambui jasho lako. Yaani kama ni mkeo unamtunza, unampatia hela, ndio kwanza mkeo anahonga hela kwa vijana wengine, kwa wanaume wengine. My friend, ukianza kuhisi mambo kama haya, usianze kulalamika, usianze kulialia, usione ni kawaida. Tambua kuwa waya mkubwa umekanyaga. Tambua kuna waya mkubwa umeukanyaga. Jua uso wa Mwenyezi Mungu wako uko mbali na wewe, na kuna mambo unapaswa uyafanye kumkaribia Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mimi na wewe tujitahidi sana kutafuta kibali cha Mwenyezi Mungu kuliko kibali cha binadamu. Watu leo hii wanaweza wakakusifia, wanakupamba, lakini watu hao hao kesho watakusema vibaya. Lakini Mwenyezi Mungu akisema nimekupenda, hakuna wa kuondoa hiyo, yani hiyo imepita. Lakini sio binadamu. Binadamu leo fresh, mnacheka, mnaongea mambo biebie, cheers, mnagonga tano, kesho anakukataa. Hivyo ndugu yangu, katika maisha vipo vitu vingi twaviogopa: umaskini, magonjwa, kushindwa, kukataliwa. Lakini usiwaze siku zote, wewe ogopa kukataliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Baraka zote ambazo tuko nazo leo hii zote zatoka kwake. Neema yake ndiyo ambayo inatufunika kila inapoitwa leo, inatufunika kila sekunde, dakika, saa na kila siku inapoitwa leo.